Na JIMMY KINDOKI, shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Yanga, alikuwepo hapa kwa ajili tu ya kushuhudia uchaguzi mkuu wa klabu ya Young Africans, ambapo leo rais amepatikana, makamu wa rais, lakini pia wajumbe watano ambao wataenda kushirikiana na hawa viongozi wawili wa ngazi za juu kwa ajili tu ya kutimiza yale ambayo yapo kwenye katiba, yale ambayo yapo kwenye mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Tunakumbuka tu kwamba kabla ya kupatikana kwa rais alikuwepo Dr. Mshindo Msolla ambaye ndo alikuwa kiongozi wa juu wa serikali ya Young Africans, lakini sasa hivi Dr. Mshindo Msolla tunamuita mwenyekiti mstaafu wa klabu ya Young Africans. Sasa hivi tunazungumza masuala ya rais, sasa hivi tunazungumza masuala ya makamu wa rais. Klabu ya Young Africans imepiga hatua kubwa mpaka sasa. Kuwa na rais kwenye klabu ni jambo lingine tofauti kabisa. Walipambana, walipigana viongozi ambao walikuwa madarakani kuhakikisha kwamba wanaenda kwenye mabadiliko, lakini katiba mpya, lakini pia kuwa na uchaguzi mkubwa ambao ni historia katika masuala ya mpira wa miguu. Na leo tayari rais amepatikana, ni Engineer Hersi Said. Tumsikie JIMMY KINDOKI ambaye alikuwa akimpigia kampeni. Alikuwa akisema kwamba huyu ndiye rais ajaye kabla hata ya mchakato mzima haujaanza. Vipi, aliotea au ilikuwa ni matamanio yake na ndoto zake kuwa engineer aje kuongoza gurudumu la Young Africans? Tumsikie Jimmy. Jimmy, habari yako?
Salama kabisa.
Kwanza hongereni kwa tukio kubwa la kihistoria ambalo tayari limekwenda kuandikwa siku ya leo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niwapongeze wanayanga wote ambao wametoka maeneo tofauti tofauti kuja kushiriki kwenye tukio hili la kihistoria, kwa maana tunakwenda kuandika historia mpya. Tunaondoka kwenye ule utamaduni au uongozi wa wenyekiti, sasa tunaenda kwenye uongozi wa urais. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza wanayanga wote ambao wameweza kushiriki kwenye zoezi hili. Si umenielewa eh? Ya, mi binafsi kwa muda mrefu sana nilikuwa nikizungumza na wanayanga wenzangu kwa nini wamchague Engineer Hersi, kwa sababu najua maono yake, mtazamo wake, uwezo wake wa kufanya kazi na kuisaidia Yanga najua, na ndio maana nikawa nawaambia Watanzania kama kweli tunahitaji kuwa na timu iliyokuwa imara, kama kweli tunahitaji uongozi imara, kama kweli tunahitaji maendeleo mbalimbali ya klabu yetu, basi Engineer Hersi anatufaa kwa sababu ameshatupitisha Yanga kwenye michakato mingi ambayo hakuna mchakato hata mmoja ambao umefeli. Yote imefanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo hapa leo ilikuwa ni sehemu ya sisi kurudisha fadhila kwake kwamba ni kweli umetusaidia, umetuongoza, umetutoa kwenye Yanga ambayo kuna watu walikuwa watamani hata kujiita Yanga, lakini leo hii kila mtu ni Yanga. Kwa hiyo sisi tunasema kwa kukushukuru hivyo tunakwenda kukupigia kura ya ndio. Na ndio maana unaona leo ukumbi mzima umelipuka, unasema tunamtaka Engineer Hersi, ni kwa sababu ya yale mazuri ambayo ameyafanya kwetu sisi. Kwa hiyo mimi niseme Watanzania, wana Yanga, tutarajie mambo mazuri kutoka kwa engineer, kwa sababu ni mtu ambaye anatamani sana ubingwa wa Afrika, anatamani kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, sijui Simba, sijui nani, kusiwe na mtu wa kutusumbua. Umeelewa? Kwa hiyo kwa maana hiyo tunakwenda kutengeneza timu iliyokuwa imara zaidi, na naamini Engineer Hersi kwenye hilo analiweza, na ndio maana hata baada ya huu uchaguzi bomu tutakaolishusha leo kila mtu atanyamaza kimya kabisa, ndio atajua kwamba engineer ni mtu au ni rais wa aina gani. Si umeelewa? Muda mwingine unaweza ukasema labda unashindwa umuite engineer kama ni Putin kama ni Zelensky, umeelewa? Kwa maana ya maangamizi atakayoenda kufanya. Tunakwenda kweli kutikisa nchi kwa sababu tunataka sasa, hapa ndani tumekwisha maliza, tushawafunga makolo, tumeshachukua ubingwa, tushachukua FA, umeelewa? Hatuna ambacho tumebakisha kwa hapa ndani. Sasa tunaangalia kichaka cha nje, tunaangalia mashindano ya nje, mashindano ya kimataifa, na ndio maana tunahitaji mtu ambaye kidogo ni diplomatic, anaelewa diplomasia ya mpira wa miguu hasa kwenye ngazi ya kimataifa. Na mimi sikufichi, kwa huyu Engineer Hersi na kwa usajili unaokuja, Yanga inaenda kufika mbali zaidi.
Pengine tunapaswa kupongeza uongozi ambao sasa hivi Dr. Mshindo Msolla ndo amestaafu, ametangaza leo rasmi kwa kuwapokea hawa watu GSM, kwa sababu pengine mashabiki mlikuwa hamwafahamu kabisa, ila wao jitihada zao kuwapokea na kuwakubalia bila kupepesa macho, leo tusingempata Engineer Hersi. Vipi kwa uongozi ambao umepita, unalipi la kuwaambia?
Uongozi uliopita tunawapongeza sana kwa kweli. Kama Dr. Mshindo Msolla kungekuwa kuna uwezo wana Yanga wakatengeneza sanamu, basi wangemtengenezea huyu mzee kwa sababu ya imani yake, upole wake, ukarimu wake, uwezo wake wa kupokea mawazo mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, ndio leo umetufikisha hapa. Haya yote tunayosherehekea ni maono yake, umeelewa, na utayari wake.
Sio rahisi kwa viongozi wa Afrika au sehemu nyingine yote duniani kuachia madaraka kirahisi, sababu tunajua madaraka yana utamu wake. Lakini leo hii unamwona Dr. Mshindo Msolla anaachia madaraka kwa njia ya amani na upendo. Kwa kweli tunatakiwa tumpongeze sana na tuwashukuru sana kwa kila kitu ambacho wamekifanya kwa Yanga. Uongozi wao ulitutoa Yanga ile ya bakuli na sasa tunaingia Yanga ya kula kuku kwa mrija. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana mwenyekiti Msolla pamoja na jopo lake kwa kuweza kutufikisha hapa. Hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kile mlichokitoa. Lakini pia tuseme kwamba wasikate tamaa, waendelee kuwa washauri wazuri wa viongozi hawa wapya, ili mradi tuweze kuijenga Yanga iliyokuwa imara.
Unadhani ni kwa nini injinia amekubalika haraka sana katika nafasi hiyo rais na kukosa mpinzani mpaka leo ameibuka kuwa rais kwa kura za ndio bila hata watu kuingia katika makaratasi na kalamu?
Yaani ukishaona Engineer Hersi anaenda kugombea sehemu alafu wewe unaenda kuchukua fomu, sio heshima. Kwa sababu Hersi ameshafanya mambo mengi ambayo yanaonekana. Kwa sababu unajua uongozi sio kusema nitafanya. Uongozi ni kuanza kwanza kufanya, watu wanaona umefika nusu, unaomba ridhaa yao umalizie kile ambacho ulichokifanya hapo awali. Kwa hiyo Engineer Hersi ameshafanya vitu vingi Yanga, sio vya kuvimention tena, kila mwana Yanga anaelewa. Kwa hiyo hata tuliposikia yeye anakwenda kugombea kwa heshima yake tu, ilikuwa hakuna haja ya mtu mwingine kwenda kuweka nini? Kwenda kuweka pale, kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo niwapongeze pia wana Yanga.
Tangaza nia kuna kipindi au ulikuwa atishatisha?
Nani mimi? Hapana, mimi bado. Na safari ndefu ya kujifunza kwa viongozi hawa waliokuwepo, wale waliopita. Muda ukifika tutawasaidia wana Yanga, kwa sababu sisi sote tunachotaka ni kuiona Yanga imara, Yanga inafanya vizuri zaidi.
Yanga ndani ya mikono ya Rais Engineer Hersi, ndani ya makamu wa rais, ndani ya wajumbe watano, lakini ndani ya kuna mkataba mliingia na La Liga. Unaiona wapi Yanga ya miaka 4 mbeleni ndani ya uongozi huu?
Tulivyoitwa mabingwa wa kihistoria, Yanga ya kimataifa, Yanga ambayo tunasema ya utatua utoi, ndio hii sasa inakuja. Yanga ya kula mbakishie baba, si umeelewa? Ndio hii inakuja. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa Yanga hii, kwa uongozi huu, tutegemee mambo mazuri, mambo mazito, na hasa tumefocus kwenye ngazi ya kimataifa zaidi. Tukafanye vizuri huko, kwa sababu huko ndo tunapodaiwa. Kwa hapa ndani hakuna mtu anayetudai. Tumekwisha maliza. Tushawafunga wote, wameshindwa kutufunga sisi. Sasa sisi tena tunatoka hapa tunaenda sasa kwenye ngazi ya kimataifa, tutembeze vipigo kwa watu ambao watakuja na tutakaowafuata huko. Ili mradi sasa ile status ya Engineer Hersi, ubora wake, uwezo wake, maono yake yaendane na matokeo sahihi kwenye ngazi ya kimataifa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga na niwaondoe shaka, utamu unakuja, watulie.
Oya Jimmy, Afrika imetikisika.
Afrika gani? Labda kama Afrika imetikisika ni kwa uchaguzi ambao
Usajili wa upande wa pili, Afrika imetikisika.
usajili upi wa nani? Manake kuna Habiba sijui ama ni nani?
Habib Kiombo.
Inaitwa Habibu.
Habibu Kiombo.
Okay.
Unataka uitamke kidogo kwa heshima, Habibu Kiombo, kama walivyosema kwamba Afrika itatikisika.
Ngoja nikwambie.
Vipi hujatikisika?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Nchi au Afrika ili itikisike ni lazima Yanga ifanye tukio. Hakuna timu nyingine yote inaweza ikaitikisa dunia au Afrika au nchi kama sio Yanga. Kwa tukio hili tulilofanya leo ndo tunasema ukitembea kote unasikia tu ni kijani na njano. Hapo ndo tunasema Tanzania imetikisika. Si umeelewa? Lakini huwezi ukatikisa nchi kwa Habibu Kion. Au hawa wachezaji ambao kama huyo unayemsema ni wachezaji ambao ukimsajili ataweza kukusaidia kubaki nafasi ya pili, lakini sio kuchukua ubingwa. Ubingwa unajulikana wachezaji, mtu kama Aziz Ki ukileta hapa mashine, ukileta mtu kama Biligimana, ndio mtulie, msiwe na wasiwasi.
Tumesikia kuna jambo litashuka.
Mtu kama Biligimana akishuka hapa, unachukua Kambole unaweka hapa. Hao ndo wachezaji ambao unaweza ukasema nchi inatikisika. Bernard Morrison anavyochetua uwezo wake wa kucheza mpira. Hao ndo wachezaji ambao kwa status ya mpira wa kisasa na kwa competition tuliokuwa nao, hao ndo watu wanaweza wakastua nchi. Lakini sasa unaenda kustua nchi kwa Habibu? Hapana bwana. Unajua kuna wakati tuwaheshimu mashabiki na hisia zao, kwa sababu wanaweka mabando yao, wanapoteza muda wao kusubiria mtikisiko.
Mwisho wa siku naenda kutangaza mchezaji ambaye anaweza kukubakisha kwenye nafasi ya pili na sio kukupa mataji. Kwa hiyo ni mchezaji tu mimi namheshimu, amecheza mpira kwa muda mrefu, lakini kwenye mpira wa kisasa, kwenye mpira wa ushindani wa kisasa, anaweza akawasaidia kushika nafasi ya pili, sio ya kwanza.
Africans alikuwa hapa kushuhudia uchaguzi mkuu wa Young Africans na tayari rais ameshapatikana, ni Engineer Hersi Said ambaye amefanikisha vitu vingi sana katika klabu ya Young Africans. Kama ulimsikia kwenye hotuba yake, alisema kwamba kila ambapo Young Africans ilikuwa ikienda, basi na yeye alikuwa nyuma kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana, wanasafiri kwa burudani, wanapata kila ambacho klabu inahitaji. Leo amepata nafasi ya urais, nafasi kubwa kabisa kwenye klabu ya Young Africans. Ni mangapi atafanya? Ni nini amewaahidi wananchi? Yatatimia kwa muda gani? Ni jambo la kusubiri na kuona wananchi wamemwamini. Wewe ni nani usimwamini? Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela.